Lokoma na kitaa mtaa kwa mtaa, na leo tuko Uswahilini, watu wana mambo yao jamani, sherehe zimetaradadi na tuko hapa Two Sisters Salon kwa ajili ya mama aliyeandaa jambo lake. Unataka kujua jambo gani litafanyika wapi, lini, saa ngapi? Mimi niko nao hapa ndugu zangu wa damu. Mimi ni Mr. Patrick kutoka hapa Lokoma TV. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa moja kati ya rafiki yetu hapa Two Sisters Salon, huku Uswahilini Buguruni ndani ndani kabisa kinawaka. Tunaingia. Jamani, habari zenu na huko akina dada? Mbona mmepooza utafikiri hamna jambo kama jambo. Nimekutana hapa na shoga yangu wa damu. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Muna.
Muna. Damuna, hivi watu ambao wanavaa vipini kama hivyo wanakuwa wanamaanisha nini? Maana watu wengine tena wanafikiriaga vibaya, mimi nawazaga wewe. Kwani wanamaanisha wewe ulivyovaa hivyo kipini unamaanisha nini?
Mi napenda urembo. Napenda. Simaanishi chochote.
Watu wanasema wasichana wanaovaa vipini eti wacharuko sana, ukiwaweka ndani watulii.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli, nipo katika penzi langu na miaka 3, liko lele lele.
Ilo penzi la miaka 3 umeolewa
Sijaolewa lakini nipo nalo na ninatamba nalo.
na unatamba nalo. Sasa uoni jau kwamba amemtumia sana siku nyingi, ndoa wapi, ndoa lini?
Jamani, ndio tutaoana tu. Ndio si unajua anapanga Mungu. Tutaoana inshallah.
Ndio ikitokea sasa, tunachukulia mfano sasa, hapo imetokea ti unakuja kugundua penzi lako la miaka 3 anakuja kumuoa mtu mwingine.
Hawezi.
Unasema?
Hawezi. Anaanzaje kumwoa mtu mwingine? Ananijua vizuri. Hawezi. Hawezi.
Mbona unajiamini sana shoga yangu?
Naitwa Mai au Maimuna. Hawezi.
Mtu ongee kisichana ile kishosti au umemtilia vidawa
Vidawa, yani hawezi. Si unajua kila kitu heshima, eh? Na heshima. Hawezi. Na inshallah suni tu nitawaita.
Kwenye jambo lako?
Kwenye jambo langu.
Lokoma TV live.
Lokoma TV live.
Ndoa hiyo. Kwani umemzalia mpaka sasa hivi?
Hapana. Hapana.
Sasa wengine wanaogopaga wanasema bora hata wazai kabisa ili wasije wakaachika.
Hiyo kwangu ndo mbaya hiyo. Mimi kama hujanioa siwezi kukuzalia. Siwezi.
Mpaka ndoa.
Mpaka ndoa.
Hivi ishawahi kutokea ukamfumania au?
Ndio nimemfumania. Nimemfumania ila nimemsamehe.
Huyo mtu ambaye ulimfumania naye unamjua?
Namjua.
Siku hizi akikuona.
Tunasalimiana. Tunasalimiana, tunaongea. Mimi hivyo sio vitu vyangu, eti nimfumanie mpenzi wangu ndo nimwache. Hapana, hicho kitu hakipo kwangu. Mimi najua utaenda naye atarudi.
We. Kuna hii nyimbo mpya ya Zuchu ameita Makwenzi, kwamba ulidhani ataniacha. Sasa nikikukamata nitakutia makwenzi. Wewe kutaka kupigana?
We, unanijua? Mimi nakuvua wigi. Yaani first tukikutana na kuvua wigi. Nishamvua mtu wigi. Yaani mimi sitaki mtu acheze na mali yangu.
We. Ehe, sasa hapa sasa ndo tuongee wale watu ambao bado wanamfuatilia shemeji kisirisiri.
Wamfuatilie tu, labda nisijue, nikijua kama kawaida.
Ngumi mkono.
Yaani kivyovyote wanavyotaka na mimi nataka.
Sasa wengine wanasemaga usigombane na msichana mwenzako, gombana na mwanaume wako ambaye ameshindwa kutulia.
Sio kweli. Yaani sio kweli.
Kwa nini?
Wewe kama unatembea naye tembea naye, ukileta matambo mbele yangu yani mimi nakufanya chochote.
Na wewe nimekuuliza paka kama ushawahi kumfumania ukasema umemfumania na bado mnaendelea.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka bado unaendelea naye pamoja na kumfumania?
Tunapendana.
Sasa kama anakupenda shoga yangu angekuchiti.
Unazungumzia chiti? Chiti zipo tu. Na wanaume hiyo kawaida. Kwa hiyo siwezi kumwacha mpenzi wangu kwa sababu eti kanichiti. Zipo sababu lakini sio chiti.
Hebu mwambie basi wale wasichana ambao cheating tu, penzi tena basi kashavua, kashaacha.
Mimi naambia tu wawe wavumilivu. Wawe wavumilivu, sio mwanamume tu eti kisa sijui katembea na nani na nani. Labda kamtaka yeye kamlazimisha amwache. Yeye anapita naye, lakini moyo wake bado upo kwako. Kwa hiyo wawe tu wavumilivu, waongee na watu zao.
Timu King'ang'a inaitwa.
Hiyo inaitwa timu King'ang'a.
Tunang'ang'ania mpaka mwisho wa siku.
Si ndo timu King'ang'a.
Una baya dama.
Sina baya.
Mpenzi unaye?
Na natamba naye.
Atoki mtu?
Aingii mtu.
Wewe ndo wa kwanza?
Na mimi ndo wa mwisho.
Wapambe tu.